Moja hapa mbele. Community policing, Richard Okoth, Abdi Mohamed, Elizabeth Mweni, Godfrey Mushiri and Nancy Ndege. Dakika mbili mbili. Mbili mbili.
Sawa sawa. Asante. Bwana Minister wetu, Murkomen, our Governor Sakaja, IG wetu, all protocol observed. Good afternoon. Thank you so much. I want to go very fast because of time. My name is Mr. Richard Okoth. I want to make sure that I'm in the ear of our learned minister. My name is Richard Okoth. What I have here, we have a memorandum that our people are giving you right away. The memorandum is talking about very few things. First and foremost, Mr. Kipchumba, we are talking about strengthening community policing the way it was brought from Canada, US, India, and please you can just give, and those other good countries, South Africa, whereby there is no terrorism because community policing is active. Number two, in that proposal, we are requesting for a reporting mechanism which should be independent, in that the police at times have challenges, the chiefs have challenges, but they don't have a place to put their problem. So community policing, because they are members, you are also going to be a member immediately you leave the office. We would like you to make it that it become to have an independent reporting mechanism, such that we may not be having to report to a director in vigilance who is not a community member, is a police officer who is trained and is never facing these challenges we have in the ground. Number three that we have in that is, amendment of the fourth edition. We have a fourth edition that controls the community policing in Kenya. That edition is quite outdated because now it has gone to 21st century, whereby community policing in other countries are going through those kinds of kind of problem. Mr. Governor, I thank you for your dishing in Nairobi. People are really now overflowing in schools. I also thank you for making the Department of Community Policing in your office at City Hall. Mr. Deya IG, especially Mr. Douglas Kanja, during your time, we have trained over 900 people in Nairobi, and they have the certificates. The same thing, we also would like to request that if the minister would hear us, we would like to advocate for the Nyumba Kumi, the village elders, and community policing and peace members, that they be given something. And those something that they are going to be given, please, if you allow, is going to help us. For example, we went to the training at Ruaraka and the, okay, so thank you, Mr. Sisi Wetu, Mr. Police, Mr. Seda, kwa ajili ya strange security ameweka Nairobi. Mr. Seda has really worked so hard. Tunamshukuru Bwana DC wetu, CC na RC wetu wametufanyia kazi nzuri. Na upande wa police traffic tulikuwa tunaomba wapewe at least bunduki, maana yake wanateswa sana. Wanaenda na vijiti na wanapigwa, wanakatwa mikono, they don't have security. Kama ungeweza utufanyie hiyo. Alafu OCS anakaa mbali na police station.
So wakati anafaa atengeneze kitu inapatikana hayuko. So akijengewa nyumba kwa police station, OCS na OCPD inaweza kuwa ni nzuri. Kwa ajili ya time nimeacha zingine, utasoma na utatuita katika memorandum. Thank you, sir.
Asante. Napunguza moja. Haya. Dakika moja. Hiyo dakika mbili haifanyi kazi. Dakika moja. Just summarize. Problem. Piga msumari kwa kichwa.
Assalamu alaikum. Naona RC amenipea dakika moja, wacha tu nijaribu. CS wa Interior, our able governor na viongozi wote, hamjambo. Kwa niaba ya Community Health Promoters, sisi ndio tulifanya registration ya SHA katika Kenya. Tulipofanya kazi tulinyang'anywa mpaka saa hii ile yale tulikuwa tumeahidiwa ya kwamba tutapewa, hakuna kitu tumepewa. Tulikuwa tunaomba Bwana CS, fikisha hiyo ujumbe, wale ambayo wamefanya hiyo kazi registration tuangaliwe. Ya pili, community health promoters, village elders, nyumba kumi, peace committee, tubukiwe appointment na our able president, tukae na yeye one on one, tuongee na yeye, tumweleze shida yetu. Ya mwisho, sababu ya wakati, hawa maskari wetu, Bwana CS, mimi niko kwa ground, wanateseka wengine, hata kama tunawapiga vita wengine wanateseka, hawana manyumba. Unapata nyumba moja maskari wawili watatu wanakaa. Inaweza kuwa askari hiyo ako na mtoto msichana ama yeye ako na bibi, apelekwe kazi mahali ingine, bibi yake amebaki, yule wanakaa na yeye ni mwanaume na hana bibi. Nini itafanyika hapa? Hizi manyumba ambaye serikali Mheshimiwa Rais anaizindua, hawa maskari wetu pia wapewe hizo manyumba. Kwa haya machache tutaongea mengi. Asante, Mungu awabariki.
Kwa wakubwa wetu, wananchi wote, hamjambo. Kwa majina ni Elizabeth Mweni, niko hapa kuongea juu ya house manager. Mmekuwa mkisema ni house help, but sisi tunajiita house manager. Kwa nini? Nyinyi mko hapa nyote, nadhani kila mtu ameacha msichana kwa nyumba ambao ni house help, si ndio? Hamngekuwa hapa kama mnajua kwa nyumba hakuna maneno, maneno inaendelea. Kwa hivyo naomba serikali yetu, gavana wetu ametuambia Nairobi ni shamba la mawe, na ukweli sisi tuliamua kuweka organization yetu kupeana house girls. Kwa nini? Juu tuliweka akili pamoja tukaona hiyo tutaletea watu ajira, kwa sababu youth wengi wanasoma mpaka university, colleges, form fours, wanakuja kwetu wanatuambia tuwapatie kazi. Kazi ni gani yenye tunawapea? Ni kazi ya house help. So hiyo tuliamua tukatengeneza ajira. Kwa hivyo gavana wetu unafaa hata wewe utupatie token, kwa sababu tumekusaidia kazi yako. Tumesaidia kazi, tunaendelea na kuajiri watu. Hatujui Mungu ametupea neema kutoka wapi. Tunaajiri, mnatupigia simu hata kama ni nani, hata kama ni president. Anasema Mweni, can I have house help? Namwambia yes please I have. Nampatia. Sinasaidia. Kwa hivyo mnafaa mtuangalie sana kwa hiyo kazi. Na tena foreigners wamekuja kutuharibia. Kuna Waburundi wamekuja, wanakuja na hiyo passport. Waburundi wanataka kazi 3,000, 5,000, 4,000, na sisi watu wetu Kenyans tutaenda wapi? Kwa sababu hatuna ajira na hao watu wanataka ya pesa kidogo. Nyinyi mnasema mnataka huyo wa pesa kidogo. Sasa tunamwambia leta passport, tunampeana. Surely sisi wa Kenya tunaelekea wapi? Mnaona vile wamama wetu wanauliwa, surely wanaenda kuajiriwa na foreigners. Kitu kidogo tu pesa imepotea, ni hao wanaibiwa, na tena hata hawajaitisha kitambulisho, hawana documents zozote, na wanaua mtu wetu. Tafadhali serikali, Mumeweka pale watu wa kwenda Qatar nini, wanapelekwa training ya 1 month. Tunaomba sisi hata mashinani vile tunafanya hiyo kazi hiyo ndogo ndogo, tumejitolea kuwasaidia. Hata sisi mtuwekee tu training, tutrainiwe na train wasichana wetu tuwapeleke kazi. Asanteni.
Asante. Tukingojea Godfrey aongee, nataka wafuatao wakuje. Hospitality Nancy Ndege, Bar Owners Julius Kiboro Thuo, Bunge la Wananchi Andrew Kandele, Education Institutions Maina Thiongo.
Asante sana Bwana CS, DIG, IG na wageni na honorable members wale tuko nao hapa. Kwa majina naitwa Godfrey Muhuri Mushiri, nimekuja hapa kwa niaba ya Land Buying Company zile ziko pande ya Eastland. Hizo Land Buying Company ni kama Njiro Geria, Dramfield, Kirima na Embakasi Ranching. Embakasi Ranching is the largest land buying company upande wa Embakasi, upande wa Kasarani. Na kuna goons wameanza kuingilia, waanza kuja kukatakata mashamba already zile zimepatiwa matitles kwa shareholders, na wanakuja wakiwa wengi sana. Hata leo nimepigiwa simu nikaambiwa kuna mama alikuwa na jenga plot yake, amekutwa na watu kama 100, akienda kuitisha usaidizi kwa askari, askari wamekuja wamefurushwa na hawa watu. Ningeomba hiyo maneno kabla waingie, kwa sababu wanaingia mnaanza kunegotiate nao na ni shamba, shamba ni yako. Sasa wamevamia hizo mashamba zote. Ningeomba tusaidiwe ndio hawa watu kabla waingie wawe wamezuiliwa na askari, kwa sababu wakiingia sasa hiyo ni insecurity itakuja. Asante sana Bwana Sakaja, unatusaidia sana pande ya Ruai. Tunaona sasa maendeleo inaanza, inaendelea, na tunaona sasa ndio watu wameanza kuona kuna maendeleo iko huko, ndio waanza kuingilia. Wanakuja kukatakata mashamba already ile ilikuwa imekatakatwa. Embakasi Ranching Company ilianzishwa 1976. Hebu imagine mtu akija kusema yeye ndio chairman, anaanza kukatakata pieces dogo dogo na kuuzia watu pesa kidogo. Na kuna wa grupu mbili, moja inaongozwa na mtu anaitwa Wanderi na huyo mwingine anaitwa Gitonga. Hawa watu kuna court orders zimeletwa na but they are not honoring the court orders. Tafadhali tusaidiwe ndio kusiwe na insecurity ya mashamba. Asanteni sana.
Our CS, our able governor, Sakaja, all protocol observed. Good afternoon. My name is Nancy Ndege from Westlands. Nachukua wakati niwakaribishe wote katika hili jimbo la Westlands, mahali the only constituency with an English name called Westlands. Karibuni, this is my constituency. Naongelea kuhusu mambo ya hospitality which ina hold mambo ya kupeleka chakula ama kupikia hata watu wa mjengo bado ni hospitality. We have just two challenges, which is security. Wakati tuko na events za usiku, kama hakuna lights inakuanga challenges kwetu. Na sometimes wakati tuko na events kama hatuna polisi wa kusimamia, kuna wale watu tunaitaga gate crashers wanaweza kuja kwa hizo event na wakuje watuvurugie chakula na iweze kumwagika. So our request was kama kuko na hiyo shida, tukienda kwa polisi wanatupea polisi moja anaweza kusimamia kama tunagawa hiyo chakula. Kitu ingine, Gavana Sakaja, naomba unisikize. Kuna hii mambo ya kupika kwa mjengo pale kwetu Kangemi, juu hiyo ndio linatoka. Kuna kabarabara kanaitwa Masagusha Road. Kuna mama alikuwa anapeleka chakula kwa mjengo, nako kabarabara kaezi pelekwa hata chakula na pikipiki, na wakati wa kusafisha hiyo chakula kaweza kumwagika na chakula ikamwagika. Na si kabarabara kakubwa, Gavana Sakaja, na through our able MCA Honorable Hamisi, ako kabarabara tunaweza kuomba uweze kutue, juu unafanya kazi ward by ward na tunakutambua na you know that. Uweze kutuwekea hiyo kabarabara, ni kadogo sana, kanaitwa Masagusha Road, kaweze kumalizika, ndio hata hiyo movement ya kupeleka chakula hiyo ya mjengo iweze kukaribika. Asanteni na nawapenda sana.
Kitu ya mwisho nataka kutuma wa CS nimwambie afikishe ripoti kwa wa able president through Governor Sakaja, through MPKZ, through our able Cecilia, ni two term.
Our Honorable CS, Mr. Kipchumba Murkomen, and the leadership in the Ministry of Interior and National Administration, our Governor, His Excellency Johnson Sakaja, and the leadership of Nairobi County Government, all the distinguished guests, na wana Nairobi wenzangu, hamjambo. My name is Eutychus Maina Thiong'o. I am principal, Dandora Secondary School. I appreciate the opportunity to come and present on behalf of Nairobi principals. I request Your Excellency, first of all, to register the appreciation of principals because of Dishila County when we are writing the examinations. And we are appealing even this time. You remember the 2025 candidates. We shall really appreciate. Our CS, today we are talking about what is in the ground that you may not be aware about. We have a lot of insecurity in some of these schools which are bordering Mukuru, they are bordering Kibera slums. There is a lot of insecurity. We have been having students missing after we go for holidays. When they are coming back, you miss some of your boys and girls, and they can reappear even after 1 year. We appeal to you. Tunapenda hawa watoto, but they are finding themselves in very difficult circumstances which are not in their control. Then the other thing that we have in these schools, like in Dandora, we have the dump site families. Tafadhali Waziri, the dump site family together with our governor, please take care of them, because some of our students from the neighboring schools, they are from dump site families with a lot of challenges. Then the other thing is the general security. And this one, I will request NACADA. There is a way NACADA can be more effective by having some units in some of those disadvantaged areas which can address directly the challenges the schools are having. We also request the judiciary, our honorable CS, the judiciary, we have the probation officers. We have some minors who have cases in courts, not out of their own making.
Haya, tumpatie makofi tafadhali. Tafadhali. Next speaker.
Thank you very much.
Dakika moja tu tafadhali.
The Cabinet Secretary, Ministry of Interior, Governor, Nairobi County, all protocols observed.
Utaanguka hapa.
My name is Julius Kihoro Thuo, representing Bar Owners Association through Pubs Entertainment Association of Kenya, PERAK. Trade is a devolved function. The liquor boards, both at the county and sub-county level, should be made mandatory as the Swahilis ask. Mahakama ya fisi, mbuzi ana haki? Ana. Also, the money collected by liquor board, part of it should be used to support the associations, Like maybe 10% of that money, so that we can make it easy for the county government to regulate, license, and supervise our industry. Can we be left to the county government to license, regulate, and supervise our industry, and only have the national government through the National Government Administration Office in Ngao and police look after security in the trade of illicit brews and drugs? QRU, who are they? And what is their mandate? Because wanatusumbua. Haya, let us self-regulate through our Business Owners Association, just like the transport sectors where they have circles. We as business owners would love to support the government efforts in creating a conducive environment for businesses. If the Nairobi region can be made a 24-hour economy, we go a long way in creating more wealth and have more citizens working, thus creating revenue for both national and county government.
Haya, summarize, summarize.
This will also assist bring down insecurity, as when we operate for 24 hours, 7 days a week, more people are alert.
Summarize.
Thank you.
Simama hapa. Now the following wakuja mbele. Thomas Akendo, Peace Committee. John Paul, Youth Representative. Fresia Ruraya, Faith-Based. Nzili Kigora, Nyumba Kumi, and Muslim Peace Forum, Sarah Ali. Aendelea.
I also see many people just walking out, coming in, especially government officers. Your seats are empty. That is indiscipline. If you have to use the bathroom, you can use very fast and come back. You cannot just lazy around sitting outside there and making phone calls. Yeah. So I want to see everybody come back to their seats. Proceed.
Thank you very much kwa waheshimiwa wote pamoja na vyombo vya usalama na wananchi wote kwa ujumla. Na wasalimu hamjambo. Langu la kwanza nitakuwa kupeana marekebisho. Jukwaa hili wananchi wa kawaida wanapaswa kupewa muda kwa sababu ni wao wanahusika pale kwa ground, tofauti na viongozi ambao wako afisini. Kwa hivyo ni jakamoyo na jambo la kutia wasiwasi ya kwamba sisi wenye masuala yanayotuhusu tunapewa sekunde 2 dakika 1, ilhali wale wanapaswa wanapewa dakika mingi.
Sema yako. Sema yako.
Yangu ya kwanza, recruitment of armed forces. Kuna recruitment ya polisi, Mheshimiwa Waziri amesema inaenda kufanyika. Hapo ndipo upotevu wa usalama unaanza, kwa sababu nafasi hivyo vinanunuliwa na viongozi wenye nguvu na mamlaka. Kiongozi ama mwananchi wa kawaida anakosa nafasi kwa sababu mtoto wa waziri, mtoto wa chifu, mtoto wa DC ama mtoto wa mbunge fulani amepewa nafasi. Bwana Mheshimiwa Waziri, tunakuomba ya kwamba the upcoming recruitment inapaswa kufanyika katika hali ya chini zaidi, in our sublocation and location, ili wale tunaowafahamu na tunaowajua waandikwe katika vyombo vya usalama tupate kukabiliana na usalama. Jambo la pili, Bwana Waziri na viongozi, kule katika eneo ninalotoka la Soweto, garbage imekuwa kila mahali. Bwana Sakaja, Mheshimiwa, na kuomba jioni hii ama kesho asubuhi urauke Soweto, utapata the Green Army wametoa takataka kwa mtaro, wameweka kando ya barabara. Inamaliza wiki 2, mwezi moja kama haijakujiwa. Takataka hii mvua inaponyesha inachanganya na mvua, mama mboga hapo ako hapo kando, gari ikipita inarusha maji kwa mama mboga, tunapata ugonjwa kama vipindipindi na kuhara.
Haya.
Nikimalizia, na si uniongoze dakika moja nimalizie. Nikimalizia, tuko mpaka na unclosed sewer system Soweto ambayo inaathiri afya na maisha hata ya ndugu zetu ambao wanakamata mbili. Anapotoka akirudi kwa nyumba ana uhatari ya kuingia katika shimo ile na kupoteza maisha yake kwa sababu the sewer lines are uncovered. Mwisho kabisa, climate works.
Kazi hii imesaidia kuajiri vijana wengi, na ni shukurani kwa Rais Ruto kwa sababu wakati alikuja Jacaranda, mimi kama rais wa bunge la mwananchi Jacaranda nilimuomba kazi na akanipa nafasi ya vijana 2000. Vijana hawa mpaka wa leo wako kazini, na imeelekea vijana wengi kukua engaged in security and criminal activities imepungua katika bunge letu kwa sababu vijana angalau wamepata kazi. ID registration, tafadhali namalizia.
Haya, sawa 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 sawa.
Tafadhali namalizia.
Malizia.
ID registration. Shughuli hii inafanyika katika taifa nzima, na tunaomba vijana wetu ambao wameungana na kukuja katika organization, well organized system like Bunge la Mwananchi Kenya mzima, wakuwe recognized na wasaidie katika shughuli hii ili wapate engagement ya employment pamoja na kuhamasisha na wao kujua umuhimu wa kuchukua kura, kupiga kura pamoja na kuwa na kitambulisho.
Asante, asante. Asante.
Namalizia kwa hapo, asante sana.
Thank you.
Nikimalizia, kuna regional coordinator wetu ana barua kwa waziri, tafadhali tuipitishe wakati tunaenda.
Umemalizia? Ah, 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 ah. No, no, no. No, no, no.
Asante sana.
No, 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 tafadhali hapana, chukua. Ngoja, ngoja, wewe utaitwa baadaye. Endelea.
Habari zenu. Kwa waziri wetu Bwana Governor, tuna recognize na tuna appreciate kwa kwenu hapa. Naitwa Thomas Akendo on behalf of the Peace Committees of Nairobi, and I would want to say this. Sitaendelea sana mimi kwa sababu tumefanya kazi na Ngaos and I observe na nina respect mambo ya protocol na nina respect mambo ya taratibu. Bwana Waziri, there was a call. I'm saying I'm from the Peace Committees Nairobi. I am the county chair of Peace Committees. And I'm saying this. Somebody said here that you need to organize a meeting for us with the president. I'm not accepting that. I'm saying we are under your docket directly. So before